Haya, 19:21 Mathayo.
Yesu akamwambia haya. Okay. Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Sasa haya yalikuwa mafundisho ya kanisa zamani, ambayo yalipofundishwa kwa nguvu yakashika makanisa yote ya Kipentekoste. Tuseme makanisa yote ya Kikristo yakakumbwa na jambo hili. Tukafikiri umaskini ndio njia peke yake. Lakini sababu nyingine ya pili, hii inaendelea kufanya kazi mpaka leo. Nimesema dhana potovu juu ya kazi. Umefanywa utafiti. Kuna wenzetu fulani walikaa mahali, alafu walimu wao wakawatenga makundi, wakasema tunaomba mtupe sababu. Mchungaji ni halali kufanya kazi? Mwinjilisti ni halali kufanya kazi? Mwalimu ambaye ameshatambulishwa kanisani, ametambulishwa jimboni, ametambulishwa kanda, hata ametambulishwa taifa, ni halali kufanya kazi? Aache kazi ya injili? Na hizi ndio sababu walizozisema hapa. Moja, wakasema sisi ni wahubiri wa injili na tunatakiwa tu kula madhabahuni. Andiko waliloleta Korinto wa kwanza 9 mstari wa 7. Hapa tutasoma, lakini ni pale Paulo anapoeleza haki yake juu ya kula madhabahuni. Unajua kuna kitu si rahisi kuwafundisha, lakini pengine za kukiona mkiingia kazini, kinaitwa figisu figisu kwenye migongano kwenye injili, hila kwenye injili. Nazo ukavalishwa jambo hukufanya na huna dalili ya kufanya, lakini jamii yako ikaamini we ni mbaya kuliko. Sasa Paulo anamwambia we hata hufai kuwa mtume. Akaanza kujieleza, mimi ni mtume na mnanikataaje? Ninyi ni ndugu zangu, ninyi wa Korintho. Nimejidhiki kwa nguvu kuwafikisha mlipo. Leo hamnitambui, mnaniona sina haki ya kula madhabahuni. Kwa alikuwa anaeleza haki zake, lakini sasa hivi imegeuka kuwa roho kwamba sisi kama tu tutasimama madhabahuni na kuhubiri, haifai twende shambani, haifai watukute tuna rain boot, sijui tuna lima mboga mboga, tutakula madhabahuni. Dhana potofu ya pili, kufanya biashara, wakasema wale watu ni kuasi wito au ni dhambi ya wito. Kwenye Timotheo 2:4 mstari wa 10 kuna mtu anaitwa Dema, aliasi wito wake, na Paulo analalamika, anasema Dema ameniacha, ameupenda ulimwengu. Kwa hiyo ikaonekana hawa wanasema kuacha mambo ya kupekua Biblia, kuomba na kwenda kuwahubiri watu, ukaanza kufikiria kufuga mbuzi na ng'ombe na nini, ni kuasi wito wako, umemkosea Mungu, dhambi ya wito, jambo ambalo si kweli. Kwa sababu ndio maana nimetanguliza mistari ambayo inaeleza Paulo alifanya kazi. Lakini sababu ya tatu akasema hatuna muda wa kufanya hivyo.
Saa ngapi mimi mchungaji nitembelee huyu, nitembelee huyu, niende hospitali, niende na wapi, niwatie moyo, nipange mambo ya Jumapili kuhusu yatima, mambo ya Jumapili kuhusu wajane, mambo ya injili, mambo ya semina, mambo ya jengo, mambo ya nini na maombi, huku naitwa jimboni. Saa ngapi nifikirie habari ya shamba? Lakini kongamano hili tunaweza kujiuliza, nani yuko bize kati ya sisi na Paulo? Nani yuko bize? Mwenyewe anasema kwenye Korinto wa pili sura 11 hatutasoma, alipokuwa anaeleza mapito yake, mara ngapi nimefanya nini, mara ngapi nafanya. Lakini mstari wa 28 anakuja anasema, pamoja na hayo, bagairi ya hayo, mimi nawiwa na uangalizi wa makanisa yote. Naangalia makanisa yote, uhai wao, usalama wao, maendeleo yao, lakini bado nafanya kazi za kushona hema. 4. Wazo la nne wakasema, sisi bana ni watumishi wa Injili, tunapaswa kuhubiri peke yake. Kwa nini walifikiria kauli ya akina Petro pale kwenye Matendo ya Mitume 6 waliposema haitupasi sisi kuliacha neno, kuacha kulihudumia neno, alafu tukaanza kuhudumia mezani, tafuteni wengine. Na wao wakasema na sisi hatuwezi. Ndio maana unakuta kwa wenzetu ambao wameenda sijui tuseme zaidi ya kiroho, kwa sababu kanisa lina majaribu hayo mawili: wanaopungua kiroho, dhaifu sana kiroho, na wale waliopitiliza kiroho. Sisi tuna move katikati hapa. Sasa wale waliopitiliza kiroho mlimuona, mnaonaga mitandaoni anasema hata miguu yangu haitakiwi kukanyaga chini, mimi ni mchungaji, mimi ni mhubiri, tandika migongo yenu nipite juu juu ya migongo yenu, mi mpakwa mafuta bana. Sasa fikiria, utaenda shamba, utalima, uchimba bwawa la samaki. Lakini nne wakasema kufanya kazi ili upate pesa ni kutumikia mabwana wawili, ambalo wazo hilo walilipata kwenye hiyo Mathayo 6:24 kwamba huwezi kutumikia mabwana wawili, Mungu na mali. No. Lakini sisi hatuitafuti pesa kuwa bwana, kwa sababu hatuko kwa ajili ya pesa, ila pesa ndo iko kwa ajili yetu, kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na mwisho kabisa mawazo yao akasema hatuna muda wa kufanya hivyo kwa sababu Yesu yuaja mapema na kuja upesi. Kauli moja ya mwanatheolojia wa Kiluteri zamani Martin Luther alisema, hata kama ningejua Yesu anarudi kesho, leo ningepanda mti. No. Sasa kifupi chake, mada hii inataka tukubali kuondoa aibu hii kwa kufanya kazi. Mwinjilisti akitaka aimarike kihuduma, akubali kufanya kazi ili awe na uchumi wa kujitegemea au ajitegemee kiuchumi. Kwa sababu kama nilivyoanza mwanzoni, imetufanya wengine kuwa ombaomba zaidi hata kuliko. Mtu mmoja akahoji, alikuwa mpagani tu, mbona zamani kwenye mikutano ya Yesu watu walikuwa wanapewa chakula, leo kwenye mikutano yetu watu wanapeleka chakula? Yaani sisi ndio leta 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 leta, lakini kwa Yesu ilikuwa wakalisheni watu, toa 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 toa. Na ili turudi kwenye mtindo wa Yesu ni lazima tukubali kufanya kazi, tuwe na uchumi unaojitegemea. Ni tofauti sana Nikisimama katikati ya mji na hubiri na ngoma, na nyuma yangu akaja mtu kuhubiri, akaweka mkutano wenye mavyombo na maspika, anahubiri Injili. Hiki sio kizazi cha miaka ile. Tofauti sana. Tofauti sana. Na katika kufanya kazi nimesema kazi ina maana hii. Tunapofanya kazi za kuimarisha uchumi wetu, ina maana katika huduma zetu. Moja, ina maana unathamini huduma yako. Kama uipendi usifanye kazi. Lakini Paulo ametuambia hapa, nilifanya kazi kwa ajili ya mahitaji yangu na kwa wale walionitegemea. Natamani kaskazini ufike wakati mwinjilisti ama timu hapa mnagawanyika, sijui mkurugenzi atakavyowaza yeye, lakini akasema labda Tanga Magharibi, Tanga Mashariki tunaunda timu. Kama ni Arusha Mashariki na Magharibi tunaunda timu. Kama ni Kilimanjaro hivyo tunaunda timu. Tunatoka kwa pamoja, tunaenda, tunasambaa, tunajifadhili kwa kila kitu. Kila kitu tumejiweza. Yaani hatusubiri kuambia wale kule changeni, waseme hapana sio msimu wa kuvuna. Haya changeni basi, hapana mvua mavuno mwaka huu hatuja. Si nikwambia twendeni mtuonyeshe uwanja. Tuna mahema ya kulala, tuna chakula, tuna vinywaji, tuna madaktari humo ndani, mtu akipata kichwa kinauma. Tuna kila kitu, tuna magari yetu, tukimaliza tunapanda tunarudi. Hatuhitaji nauli, na magari yako yamejaa mafuta. Nani atatucheka? Tutaenda vijiji hata ambavyo hakuna tone la injili imewahi kuhubiriwa. Sisi tunaenda full, tunahubiri, tunarudi. Tunaweza, hatuwezi? No. Tunaweza. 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 Lakini sio tu kuheshimu wito, huduma yako, lakini ndiyo ishara ya unyenyekevu kwa Mungu, ndiyo ishara ya nidhamu kwa Mungu. Yaani unapokuwa unafanya kazi unamwonyesha Mungu nidhamu yako. Mimi Mungu sitakuaibisha kwa sababu eti naenda kuombaomba kwa watu kana kwamba wewe unisaidii. Mungu wetu, unamkumbuka katika wale waliopewa talanta Yule aliyechimbia alipokuja kuhojiwa alisemaje? Unajua mimi Mungu nilijua wewe ni mgumu sana. Asante Baba. Ni mgumu sana. Wewe unachukua hata bila kutoa. Wewe ni mgumu. Lakini sisi tunajua Mungu wetu anatoa. Anatoa. Lakini pia ni kumaanisha unapofanya kazi, baada ya huduma kuna maisha. Hebu mwambie mwenzako hilo neno. Wapendwa, kuna kufa tukaondoka kwenda mbinguni, lakini mke wako atabaki, mume wako atabaki. Wanabaki bakije? Wanabakije? Mtu mmoja akasema, mama mmoja aliyefiwa na mume wake mwinjilisti alikuwa analia, anasema, oh, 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 umeenda. Umeenda mpendwa, umeenda. Sasa wapendwa akasema, mbona nalia kwa uchungu hivi na msiba sio wewe wa kwanza? Akasema hapana, najiuliza ameenda si kwa sababu nimekosa mme, lakini najiuliza kichwani alikuwa na mikono mingapi? Alikuwa na macho mangapi? Alikuwa na miguu mingapi? Ni nini ambacho asingeweza kufanya akaniachia nyumba? Ni nini ambacho asingeweza kufanya akatengeneza hata nyumba ya watoto wake? Leo ameenda, ameniacha nyumba ya kupanga. Umeenda. Sasa hiyo msiba isitokee kwako. Fanya kazi. Amina, na Mungu akubariki.